Na mtazamaji wa Nguruka TV, tupo katika kata ya Rashaine wilayani Monduli mkoani Arusha. Kinachoendelea hapa ni utoaji wa mitaji ambayo imeweza kugharimu kiasi cha shilingi milioni 14 kutoka shirika la Masai Stove and Solar wakisaidiana na Sara Bank, ambapo wanachokifanya kwa kina mama hawa ni kuweka na kukopa. Akina mama ikiwemo wajane wameweza kutoa ushuhuda wa kile walichoweza kunufaika kutoka katika shirika hili.
Shirika limetufaidisha na kutuelimisha pia kwa kutuwekea sola na pia kutufundisha jinsi ya kuunga sola kwenye manyumba, na sisi pia tumeshakuwa mafundi ya kuweza kuunga wiring ili tuweze kutoa mwanga kwenye maboma. Pia sola limetusaidia sana katika jamii yetu ya Kimasai, maana sisi ni wafugaji ambayo tunaishi kijijini, na pia sisi ni watu ambayo wanyama wako karibu na sisi, lakini hii sola ilivyoletwa, mwanga imepiga nje ya boma kila mahali, wanyama hawezi kusogelea. Pia imekuwa faida kwetu sisi kwa sababu watoto wetu wanasoma. Sasa hivi hakuna cha kununua mafuta taa, sasa hivi hakuna cha kutafuta tochi. Yaani hii sola yetu imetusaidia watoto wetu waweze kusoma, wanavyorudi mashuleni wanakuja kuendelea kusoma.
Unachuja maji kwa kutumia mashine. Maji ni machafu kabisa, yani hayafai hata kutumika na binadamu. Lakini kulingana na ile mashine inadumbukizwa, kuna pipe ya kwenda kuchuja yale maji, yanatokea maji masafi kabisa kwa kunywa, kwa kutumia matumizi ya binadamu. Maji hayo yalikuwa machafu sana, na wamama tulikuwa tunaenda kuchota maji mbali sana sana sana. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, tunashukuru ili shirika letu la Masai Stove and Solar, akiwemo Kisioki, Mungu ambariki sana. Tunatumia haya maji sasa hivi kwa kunywa, kwa kufulia, ni salama kabisa, yanachujwa na mashine.
Shirika la Masai Stove and Solar limedhamiria kumkomboa mwanamke wa jamii ya kifugaji kuepukana na mfumo dume na kisha kujenga jamii mpya yenye ushirikiano baina ya mwanamke na mwanaume katika familia moja. Hapa viongozi kutoka shirika hili wanazungumza.
Tunajivunia kuweza kuona wanawake na wanaume wakishirikiana. Ile hali ya pale awali ya mfumo dume kuweza kumuona mwanamke hawezi na kuona kwamba mwanamume ana nguvu nyingine ya ziada, hiyo kwenye jamii imepungua. Wanawake wameweza kuaminika na wameweza kujiamini, kuweza kusimamia majukumu yao kama wanawake, lakini pia familia zimeweza kuboreka. Wamama hawa wameweza kufanya majukumu ambao kwa awali walikuwa hawawezi. Wanasomesha watoto hata shule zile za kulipia, lakini pia wanamiliki rasilimali mbalimbali zikiwepo ni ardhi, mifugo na nyumba na vitu vingine.
Tulianza nao mradi wa majiko sasa kwa kushirikiana na mama wa Kimasai kulidesign, na baada ya mwaka mmoja na nusu tulikuja kupata jiko bora zuri na rafiki wa mazingira pamoja na afya, sasa katika nyumba zetu za Kimasai. Hadi sasa tumekwisha jenga zaidi ya majiko 4,000 na kaya zote hizo 4,000 zina sola, kwa sababu tunapowapatia hili jiko letu tunahakikisha pia hawashi koroboi au hawashi moto wa pembeni wakati wa usiku kwa ajili ya kupata mwanga. Kwa hiyo tunawarahisishia kupata mwanga safi na salama kwa kutumia mfumo wa sola. Lakini tumekwenda mbali zaidi kwa sababu tumeona uhitaji mkubwa wa nishati ya umeme huko Masaini, na tukaja kudesign mfumo ambao unawapatia umeme wa kutosha sasa kwa ajili ya kuchaji simu, kupata mwanga wa kutosha kwenye nyumba zote kwenye boma, ambapo tunawapatia hizi boma kubwa zenye nyumba zaidi ya 20 mfumo wa watts 200 betri.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Monduli Francis Mwaisumbe ametoa wito kwa kina mama hao kuendelea kuwa waaminifu ili wazidi kunufaika na shirika hilo.
Katika maeneo mengi hatuna nishati, lakini pia hatuna viwanda, kwa maana ya kuwawezesha watu wengi kuajiriwa katika sekta ya viwanda. Sasa hii imekuwa ni mbadala kwamba wakina mama hao ambao hawana uwezo wanaweza kujiajiri na kufanya shughuli zao za kiuchumi, lakini pia za kijamii.
Nawapongezeni sana wakina mama mnaofanya kazi hiyo, ambao mmejitoa kwa hali na mali kukuza familia zenu, lakini pia kusaidia jamii katika maeneo ambayo mpo. Na mimi nitoe wito kwamba endeleeni kuwa waaminifu katika shughuli hizo mnazozifanya, ili wengi wenu wafaidike na msaada huu.
Naitwa Msagati Julius na hii ni Nguruka TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.